Moja kwa moja tunaungana naye kutokea Sudan atuambie tu maandalizi ya mwisho kuelekea kesho yakoje. Na wakati huu Hasheem Ibwe yuko na mtendaji mkuu wa Simba, si mwingine ni Barbara Gonzalez. Hasheem Ibwe, hebu tuambie hapo CEO ana nini cha kutuambia Watanzania kuelekea mechi hii?
Naam, Ahmed Ali na kupata vizuri sana kutoka hapa Khartoum, Sudan, ambako Simba Sports Club wameweka kambi isiyopungua siku mbili na kesho siku ya tatu ndio itakuwa siku ya mchezo. Lakini kabla ya hapo walituma ujumbe wa awali ambao unaongozwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, Barbara Gonzalez. Alitangulia huku na kina Mulamu Ng'ambi na kina Abbas Suleiman ambaye ni mratibu wa timu. Na hali ya hewa kwa siku hii ya leo ambapo tunazungumza bado ni hali ya hewa rafiki kama ilivyo kwenye mkoa wa Dar es Salaam na jiji lake la Ilala hapo Tanzania. Ijapokuwa tunapishana saa nzima, lakini bado hali ya hewa ni ile ile ambayo inaruhusu mchezo kwenda vizuri. Hivi sasa napata wasaa kutoka kwenye kambi ya Simba Sports Club kuungana na afisa mtendaji mkuu wa timu yao moja kwa moja na Watanzania kwa uchache wapate kujua timu pengine iko kwenye hali gani, maandalizi yakoje, na kama haitoshi Barbara anafahamu kwamba Yanga Princess leo alipata shida kwa Simba Queens. Ni miongoni mwa vile ambavyo tutavizungumza kwa ujumla. Barbara, habari yako na vipi kuhusu hali yako hapa Sudan?
Asante kwanza Hashim kwa kutangulia hapa na si hapa Khartoum. Unatupa ushirikiano mkubwa upande wa media ili tupate coverage halali nzuri kupitia Azam TV. Asante Azam TV kwa ushirikiano mkubwa. Upande wa timu tumejiandaa vizuri kama ulivyosema mwanzo, nilitangulia pamoja na advance party, board members wawili pamoja na mkuu wa logistics. Kila kitu ilienda vizuri, tumepokelewa vizuri na Al Merrikh pamoja na kufanya uchunguzi wa kutosha upande wa COVID-19, upande wa uwanja, kila kitu. So leo tulifanya training ya mwisho kule Al Hilal Stadium na nimeona wachezaji kweli wamepambana na morali iko juu sana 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 sana, na mwalimu confidence level yake pia kabla ya mechi iko very very high.
Bila shaka Watanzania wengi wanatamani kujua Simba hii ambayo iko hapa Sudani ukiunganisha na Simba iliyokuwa Kongo na Simba kidogo ya miaka ya nyuma, tofauti yake ni nini hasa kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kila safari tunajifunza zaidi. Ukisafiri Kongo, tulisafiri Zimbabwe, kila trip inakufundisha mambo mbalimbali upande wa logistics, upande wa maandalizi ya timu, kisaikolojia na fitna nyingi za mpira kwa ujumla. So mimi kama mtendaji najifunza pia, na vijana wetu pia wananiambia baba, kuna hivi kuna hivi, tujirekebisha hapa. Kila trip ni kifunzo kipya, na hapa tumejiandaa zaidi nje na ndani ya uwanja mpaka tunajua kwamba hii trip imeenda so smooth. Ushirikiano na Al Merrikh kabla ya kufika hapa smooth, ushirikiano na Federation kabla ya kufika hapa smooth, upande wa vipimo kupima kabla kila kitu, mpaka vipimo vyote vilikuwa negative alhamdulillah, smooth, mpaka kuandaa team ili iwe kwenye quarantine kabla ya kuja huku, kufanya nutrition, kuchukua vitamini, kila kitu ili tupambane na hii janga la COVID na tujiandae kwa ajili ya mashindano. So upande wa management tuko vizuri sana.
Barbara, wapo ambao wanaiona Simba chini yako kwenye muda mfupi ambayo umeichukua ikiwa na mafanikio makubwa sana. Target yako kama afisa mtendaji mkuu kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwa Simba ni ipi?
Ngoja nianze nilivyopata kazi hii. Niliambia Barbara lazima tuingie kwenye group stage. End of story. Nilikuwa na target tatu: ingia kwenye group stage, shika kombe la FA, tetea ubingwa wetu. Nimetimiza moja, but unapopata mafanikio unataka zaidi, unajua. Alafu washabiki wetu nao wanatamba mtaani, tunashinda huku, tunashinda Simba Queens, tunahangaika kwa ajili ya kuingia kwenye kombe la mabingwa kwa ajili ya Simba Queens pia msimu ujao. So mi naona target yetu nao ni kuingia next stage of Champions League.
Kwa inawezekana Simba wakacheza fainali pengine msimu huu ama angalau wakacheza nusu fainali kutoka robo fainali msimu ule.
Kama Mwenyezi Mungu ameandika tutaingia, but ukiangalia upande wa mwalimu na tactical tumejipanga sana. Nimeinvest sana kwenye analysis kupita mwaka uliopita. Ukiangalia budget ya investment kwenye analysis, uchambuzi wa mechi, video, graphics, kila kitu beyond, hamna mtu anaweza kuamini.
Ni mshahara wa mtu mmoja kwa mwaka mzima.
Nakushukuru sana Barbara na kila laheri kwenye maandalizi haya ya mwisho.
Asante, asante.
Naam, kwa mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, bila shaka amepata kwa uchache kile ambacho amekisikia kutoka kwa afisa habari, afisa mtendaji mkuu kumradhi wa kikosi hiki cha Simba, na amezungumza kwa upana wake kwamba angalau alitakiwa kufika hatua ya makundi, lakini kwa sababu amepata kidogo alichokiomba, sasa anaomba tena aongezewe, angalau anaweza kusogea robo fainali, nusu fainali, ama ikibidi kwenda katika hatua ya fainali. Ahmed Ali na jopo lako zima, hicho ndicho ambacho kimejiri hapa Khartoum, Sudan. Simba imefanya mazoezi yake ya mwisho na tusubirie tu siku ya mchezo kesho ambao ni saa 9 hapa Sudan na saa 10 kamili kwa nyumbani Tanzania.